بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، الذي جعل حياة المسلم في هذه الحياة الدنيا حياة تشير إليه القرآن الكريم، تشير إليه آيات القرآن الكريم، حيث يكون مصيره بعد هذه الحياة الدنيا. فجعل منا سعيدا وشقيا، منهم سعيد، منهم شقي وسعيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون الأكارم، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله تعالى وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه، واعلموا أنكم من هذه الدنيا ترحلون إلى ربكم ترجعون، فاتقوا هذا اليوم، فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kutaka rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo na kuhusieni na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfanye Allah ndiyo mwangalizi wenu. Mfahamu kila mnalofanya Allah subhanahu wa ta'ala analifahamu, hivyo muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na muogope adhabu zake. Fahamu katika dunia hii mtaondoka na mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola wenu, na huko wapo watu watakaokuwa na hali nzuri ya furaha na wapo watu watakuwa na hali ngumu ya mateso na tabu. Yogopeni sana siku hiyo mtaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kila nafsi katika sisi, kila mmoja wetu atalipwa kwa alichochuma hapa duniani, na wala hakuna atakayedhulumiwa siku hiyo. Ogopeni sana siku mrejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea vizuri na ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kipindi hiki nyoyo zetu zinakubali kupokea mawaidha zaidi kuliko miezi mingine, na ndio maana hata mtu ambaye alionekana si mwenye kutekeleza ibada ndani ya mwezi huu, alhamdulillah, tunamuona na yeye anaingia msikitini kutekeleza ibada. Tunatumia Ijumaa hii kama fursa ya kuweza kuwakumbusheni mambo ambayo hasa yakawaguseni na ikawa ni sababu ya ninyi kufanikiwa katika maisha yenu haya. Na jambo lenyewe, watukufu wa Islamu, ni kuzungumzia baadhi ya hali zinazokuwa nazo watu siku ya Kiyama. Imani ya siku ya mwisho ikiwemo siku ya Kiyama inakufanya uishi duniani kwa unyenyekevu na utiifu wa hali ya juu. Sote tunaamini tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna shaka katika hilo, lakini tunaghafilika na wala hatujiulizi vipi itakuwa hali yangu pindi nikirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Am ana shaqiyu am sa'id, hivi mimi nitakuwa mtu mwenye tabu huko au nitakuwa mwenye furaha? Hal ana min ahli aljannati am ahli an-nar, hivi mimi nitakuwa katika watu wa peponi au watu wa motoni? Hili swala tunaghafilika nalo. Kila mmoja anabaki na imani kwamba atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii imani haina shaka katika sisi. Hata asiyekuwa Muislamu anajua hapa ataondoka, lakini sisi tuna imani zaidi, hatuondoki bure, tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vipi hali zenu, umeshawahi kuzitafakari na ukazihesabu nafsi zenu? Kila mmoja akakaa anaangalia jinsi anavyoishi hapa duniani. Kama ataondoka na hali hii atakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faljazau mithlu al-amal, malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo mfano wa matendo unayoyafanya hapa duniani. Faman amila salihan, yeyote katika sisi akifanya mema, falinafsihi, basi hayo mema yatakuja kumnufaisha mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na atakayefanya uovu basi utakuja kumdhuru mwenyewe anaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mtukufu anaiita siku ya Kiyama yauman thaqila, kuwa ni siku nzito sana. Allah anasema, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila fasbir lihukmi rabbik wala tuti' minhum athiman aw kafura wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila inna haula'i yuhibbuna al-ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tumekuteremshia Qur'ani kwa uhakika. Haina shaka uteremshaji wa Qur'ani tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wewe fanya subira hapa duniani ukiishi, subiria hukumu ya Mola wako. Watakuudhi, watakukera, watakufanyia kila namna ya ubaya. Fasbir lihukmi rabbik, wewe fikisha ulichopewa katika Qur'ani na usubirie hukumu ya Mola wako, na usije ukamtii na kumfuata yoyote mtu wa maovu na madhambi, wala aliyekuwa kafiri aliyepinga. Na litaje jina la Mola wako na umtakase sana na kumtaja kwa sifa njema usiku mrefu. Chukua muda mwingi katika usiku wako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hao makafiri na hao watenda madhambi yuhibbuna alajilata, wanapenda maisha ya hapa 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 duniani ndio wanaopenda. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, Na wanaacha maisha ya nyuma yao. Baada ya hapa kuna siku ambayo ni ngumu sana wanaiacha. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama ni siku ngumu, ambayo siku hii watu wanaoishi duniani kwa madhambi, kazi yao kuchuma madhambi au kafiri, siku hii huwa wanaiacha na kuisahau, kama ilivyo hali kwa baadhi ya Waislamu waasi, hawakumbuki kabisa ipo siku ngumu, siku nzito kuliko siku zote za duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila wa adallu sabila. Atakayekuwa duniani hapa anajifanya kipofu kwamba haoni haki, kila analoambiwa la kufanya la kumfaa hataki kulitazama na kulifanya kuwa sehemu ya maisha yake, yeye anajifanya kipofu katika haki. Ya bwana, fanya ibada, hataki. Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi Ramadhani peke yake, anaabudiwa muda wote, hataki. Ramadhani ikiisha namuona huyu anaondoka. Bwana acha uzinifu, hataki. Bwana acha kula mali za watu, hataki. Yeye anajiona kama yale mambo hayaoni kama ni mabaya. Basi mtu huyu siku ya Kiyama, huko siku ya mwisho, atakuwa kipofu zaidi na atakuwa na hali ngumu, mtu aliyepotea zaidi. Maana siku ya Kiyama atakuwa na hali mbaya ya kutisha. Hivyo tunaona kwamba ipo siku, si siku ya mchezo ambayo sisi tunaitazama. Tunataka leo, yani kila mmoja atoe fikra zake kwamba kama hayupo hapa duniani akaye anafikiria hiyo siku ya baadaye. Kila mmoja hapo alipokaa aangalie, ni kama vile tumekusanyika katika hiyo siku nzito, nini hali yake itakuwa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku hiyo dhalim, mtu ambaye aliishi duniani kwa jeuri, hakutaka haki wala batili. Haki ilikuwa batili kwake na batili ilikuwa haki. Ibada ilikuwa karaha kwake na karaha ilikuwa ndio ibada. Maasi ilikuwa tabu kwake kuyaacha na kuacha maasi ilikuwa jambo gumu. Yani aliishi hapa kinyume kinyume, hovyo hovyo. Huyu mtu ni dhalim, anadhulumu nafsi yake. Siku hiyo kwa hasira atakaoona anapofikia kwamba muda aliyopoteza hapa duniani katika kula raha na starehe na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atafikia kung'ata vidole vyake. Anasema ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, laitani mimi ningefuata ile njia aliyokuwa nayo mtume huko duniani. Mtume alikuwa akisali, akiamrisha wema, akifanya hivi, ningefuata ile njia, laitani ningefuata ile njia. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Jamani, jamani, mimi nina tatizo, ninapata tabu, ninapata adhabu, laiti nisingemfanya fulani kuwa kipenzi. Maana ataanza kukumbuka Juma, Ismaili, Ramadhani, Saleh, fulani fulani, watu ambao walikuwa wakimchukua wampeleke maskani kupiga story, adhani natoka, wanapiga bangi, wanateta watu. Watu ambao walikuwa wanamchukua badala ya kumpeleka katika kheri wanampeleka disco, wanampeleka wapi? Vipenzi, anakuwa laitani, anaanza jina moja moja namjia fulani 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 fulani. Lam attakhidhu khalila laqad adallana an dhikri, huyu fulani huyu alinipoteza nisifate mawaidha na Qur'ani iliponijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, halafu shaitani siku hiyo kwa mwanadamu ni khadhula, ni mtu aliyemtenga mbali, wala hana habari na wewe. Hapa anakushawishi, anakuletea marafiki waovu ambao wewe siku hiyo utakuwa ukitaja mmoja mmoja kwa majina na kumkumbuka, halafu siku hiyo humuoni shetani kwa wapi. Unabaki wewe na matendo yako, wewe na mizigo yako. Ni siku ngumu ambayo kila mmoja akikaa hapa anajaribu kufanya fikra, anakuwa wapi? Atakuwa dhalim siku hiyo, kwamba atakutwa ni mtu mwenye hatia aliishi duniani anavyotaka. Na kama itakuwa ni hivyo, siku hiyo kwake ni siku ngumu sana. Lilkafirina ghairu yasir, siku hiyo kama kafiri si siku nyepesi, ni siku ngumu sana.
ambayo kila mtu anatakiwa aifikirie yeye hapa duniani anaishi vipi kukutana na siku hiyo. Ndio nasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mafahamu? Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Siku watu watasimama mbele ya Allah mtukufu, wewe utakuwa na nini cha kufanya? Utakuwa na jambo gani la kuweza kujibu? Na sisi katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia baadhi ya hali za watu katika siku hiyo ya Kiyama. Mfano, Allah mtukufu anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi washtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Tazama, Allah anaonyesha siku ya Kiyama kuna watu hatokuwa hata na shida kuwatazama, yani hatowahurumia, hatakuwa na shida hata ya kusema nao. Ni kama vile unakwenda mahakamani, sehemu ambayo hakimu ana amri, halafu anasema mtu atakayekuja na hatia hii na hii na hii asidhani mimi nitaweza hata kumsemeza. Maana yake wewe ukifika mahakamani hukumu yako moja kwa moja unakwenda gerezani. Katika watu hawa ni wale ambao wanaficha yale ambayo Allah mtukufu ameyateremsha, hawabainishi mambo kuweka wazi kwa watu. Umma unapotea na kuna watu wana elimu na maarifa, halafu wao wamekaa kimya, hawataki kubainisha wazi kwamba hili jambo lilikuwa hivi na hivi na hivi. Ima kwa sababu yoyote ile, Allah mtukufu amri yao ama hukumu yao hakuifanya kwa sababu, ameifanya kwa jambo kwamba kama utaficha ambalo Allah mtukufu ameamrisha, amelibainisha wazi kwenye kitabu, basi wewe hali yako siku ya Kiyama Allah hana shida na wewe. Kwa hiyo wenye elimu hapo wanaguswa. Lakini wapo wengine katika hao, na hata kama hawana elimu, ile aya za Mwenyezi Mungu mtukufu wanazishusha thamani. Hakuna kitu chochote katika huu ulimwengu kinalingana thamani na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Analosema Allah na kuamrisha lina thamani kubwa kuliko chochote. Maana yake anza akaja mtu akuletea masala ya riba, ni amri yake ama sheria yake ya nchi ama sheria yake ya biashara anayofanya, lakini Allah aya yake inasema la taakulu riba, msile riba, basi yake inatakiwa uache hili jambo. Lakini kuna watu hawako hivyo. Aya Mwenyezi Mungu ipo, linakuja jambo linalipingana na aya, aya anaiweka chini, ile jambo analiweka juu. Ndio maana ya kuzinunua aya kwa thamani ndogo. Na hapa ndo tumejaa humu msikitini. Yaani sisi hatutazami Allah anasemaje, tunatazama maslahi. Hii ndio ukweli tulionao katika Waislamu. Anaweza kaja mtu akamwambia hili jambo na haramu, hili jambo na Allah amekataza, anasema hivi, hutazami. Unakwenda unatongoza mtoto ya watu, anakwambia Allah anasema la takrabu zina, hii ndio thamani ya aya. Unasema ah bwana, mzigo wote niache ule bwana, na hivi unaona kama anakuletea upuuzi wakati mwingine. Manake tayari wewe hapa aya ya Mwenyezi Mungu mtukufu umeiweka chini, umeifanya haina thamani. Nafsi yako inayotaka ule uzinifu ndio ina thamani kubwa. Bwana, hii mali ya yatima mzee, angalia, sema bwana. Sasa la takul amwala al-yatima, amwala al-yatama dhulman, msile mali za mayatima kwa dhulma. Sema ah bwana, yatima tu gani na nini, unaweka kidogo mfukoni. Yaani sisi maisha yetu yalivyokaa hatuna ipi thamani yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anasemaje kwa mfumo huu? Anasema ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar. Hao watu wa namna hii hawana wanachokula wakanufaika nacho katika matumbo yao isipokuwa wanachokula ni moto mtupu. Umefahamu? Wanakula moto mtupu. Alafu wala yukallimuhumullahu yawma alqiyama, na wala Allah hatawasemeza siku ya Kiyama. Haina maana siku ya Kiyama kuna masala ya kuongea na Mungu au Allah atakuwa anakuja mmoja wao. La, ina maana nyinyi siku ya Kiyama hakuna discussion juu yenu kwamba labda tuwaweke wapi. Ma yakuluna fi butunihim illa an-nar, imeshaambiwa hayo mnayokula, hayo mnayoyafanya mkaishusha Qur'ani thamani katika matendo yenu ni kama mnajiingiza motoni wenyewe. Wala yuzakihim, na wala Allah hawezi kuwasafisha, watabaki na uchafu wao. Wala hum adhabun alim, na hawa watu wanayo adhabu chungu sana yenye kuumiza siku ya Kiyama.
Kwa kuna watu tunaishi nao hapa duniani wameshaambiwa nyinyi siku ya kiyama mtakuwa hivi na hivi na hivi. Na siku hiyo ya kiyama ambayo sisi tunatakiwa tuitazame ndio watu wa namna hiyo hiyo. Yaani tunaona sisi jamii kubwa ya Kiislamu haijali, wenye elimu wanaficha elimu zao, hamna shida. Lakini sisi tusiokuwa na elimu hatujali, hata tunapotujia aya za Allah hatujali kuyaacha ambayo Allah amekataza. Na tunaishi hapa duniani murtahin, tumestarehe kabisa, tunakula ugali wetu vizuri, mashaallah, tunakaa kwenye kiyoyozi, wakati tunajua siku ya kiyama huko Allah hana shida na sisi. Tunajiandalia mazingira gani ya kufika siku ya kiyama? Aya nyingine, watu wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataja wazi hapa duniani siku ya kiyama hali zao, anasema wama kana linabiyin an yaghul waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Haiwezekani nabii wa Allah akafanya khiana katika mali za umma. Katika vita ya Badri kulikosekana busati, katika mabusati lilikuwa lekundu busati lile. Baada ya kupigana na makafiri, kuna mali zinarejea kwa Waislamu. Katika kutazama zile mali likaonekana busati jekundu halionekani. Baadhi ya watu wakasema labda huenda mtume kalichukua. Allah akaleta aya, wama kana linabiyin an yaghul, haiwezekani nabii yoyote, si huyu Muhammad peke yake, nabii yoyote akafanya khiana katika mali za umma akasema mimi naweka kidogo mfukoni hii, haiwezekani. Waman yaghlul, na anayefanya khiana hiyo kwamba anapewa mali ya umma alafu anaifanya kuwa yake, yati bima ghalla yauma alqiyama, atakuja na kile alichokifanyia khiana hapa kikiwa juu ya shingo lake, mzigo ameubeba siku ya kiyama, watu wote wajue huyu anatembea na sukari kichwani, kwa sababu kuna sukari alipewa duniani. Kama hii Ramadhani mathalan, wanakuja watu mashallah, wanatoa katika kheri, wanakabidhi watu na watu wanakabidhi watu. Kwa hivyo mtu anapewa hii, mpelekee jirani yako hii, unaweka zako wapi? Ndani. Sio tabia yetu bwana. Hii 10,000 ya fulani unapiga 2,000 unampelekea 8,000, na wala mtu haoni hatari yoyote. Basi siku ya kiyama utakuja na hii mizigo ukiwa umebebeshwa kama adhabu na ushuhuda kwa watu wote wakuone. Niogopeni hiyo siku, watukufu wa Islamu. Sisi tuna matendo ambayo yanaelezwa siku hiyo yatatuletea aibu na balaa. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa mtu mmoja sadaka za watu agawe. Yule mtu akaenda akamwambia, hadha lakum wa hadha li. Jamani, nimepewa sadaka niwaletee, lakini hii yenu, halafu hii yangu. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alisimama mimbar akasema, inakuwaje mtu tunamtuma sisi kazi, halafu anakwenda anawaambia hii yangu, hii yenu, hii yangu, anaweka mfukoni. Hivi ingekuwaje kama angekaa nyumbani kwa baba yake na kwa mama yake akasubiria naye akaletewa, kuliko akapewa alafu akaenda akatia mfukoni? Anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, ninamuapa Allah mtukufu ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mamlaka yake, akiamua leo atanichukua, akiamua leo ataniacha. Hawezi kufanya jambo katika mchezo huo isipokuwa atakuja nalo siku ya Kiyama. Ikiwa ni ngamia amemchukua, basi atakuja naye ngamia kichwani. Ikiwa ni ng'ombe atakuja naye ng'ombe anapiga kelele siku hiyo. Ikiwa ni mbuzi atakuja naye mbuzi hivyo hivyo. Mtume swalla salam alikwenda akawaambia watu mimbar maneno kama haya. Kwa kuwa alipewa yule bwana sadaka, alafu akafanyeje? Akasema hii yangu, hii ya kwenu. Sisi tuna matendo hayo tunayo hapa duniani. Watu waliopewa dhamana kwa ajili ya kuweza kufikisha mali hizi kwa maskini na hivi, wao ndio wananufaika na mali zile. Naona ajabu, mtu kasoma na elimu yake, shekhe mkubwa, anakwenda kuchukua pengine mamilioni ya pesa anaweka zake mfukoni kwa ajili ya mayatima, wala mtu haoni nini nini, ni hatari. Waislamu, iogopeni siku ya Kiyama. Mnalofanya hapa, itazame siku ya Kiyama, utakwenda mbele ya Allah mtukufu, utakuwa na hali gani? Na ndio matendo yetu tulionayo. Katika matendo ambayo sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshayataja wazi yatakwenda kutuletea balaa siku ya Kiyama, ni pamoja na tabia za baadhi ya watu wakipewa mali.
Wakipewa cheo, wakipewa jambo ambalo Waislamu hawajapewa, wao hujifanya ni level nyingine kuliko wale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo hadithi ambayo hadithi na kisa baina Muawiya na Abu Maryam al-Azdi. Mtume sallam anasema, man waliya amra almuslimina shay'a fahtajaba duna khullatihim wa hajatihim wa faqrihim wa faqatihim ihtajaba Allahu anhu yawm alqiyama an khullatihi wa hajatihi wa faqrihi wa faqatihi. Mtume anasema mtu yoyote atakayepewa jambo ambalo Waislamu hawajapewa, kama akipewa cheo, maana hatuwezi kuwa na vyeo watu wote, akipewa mali hatuwezi kuwa na mali watu wote, yeye akawa ndiyo lile jambo Allah amempa alisimamie, bwana chukua hii mali ya kwako, lakini ujue Waislamu wenzako hawana nini mali. Chukua hata kacheo, pengine kuwa imamu, kuwa shehe, kuwa hivi, ujue wengine wanaweza kusema imamu si mashehe, basi wewe simamia mambo ya Waislamu vizuri. Fahtajaba duna khullatihi, yeye akaweka levu, akaweka tofauti baina yao yeye na zile shida zao wale wengine. Mimi nishakuwa shekhe, msimsumbue shekhe, amelala, mwambieni, mwambie aje kesho. Umefahamu? Mwambie shekhe sio ameshughulishwa. Yani watu wanapokuja na shida zao yeye anawarejesha. Au akipewa vijimali duniani hapa, akawa mwambie bosi hayupo sasa, ametoka. Hivi akaona watu kama vile Waislamu na yeye ni vitu vingine tofauti, yani yeye ni mtu la class A alafu on class C ama F. Basi Allah anasema siku ya Kiyama na yeye Allah ataweka tofauti na uzio baina ya mtu huyu na shida yake ya siku ya Kiyama, kwa sababu wewe si mjanja hapa duniani, basi siku ya Kiyama nao unahitaji huruma ya Allah, unahitaji Allah msamaha wake, ataweka uzio. Na ndivyo tunavyoishi Waislamu. Mtu akiruzukiwa vijigari vitatu vinne hivi, basi wengine wote sasa inabidi waende kwa taarifa maalum, wawe na foleni. Akipewa ustadhi ama akipewa ushehe, basi wengine wote majahili inabidi waangalie namna kukutana na mheshimiwa. Haikuwa hivi. Muawiya ibn Abi Sufyan alipofikiwa na Abu Maryam al-Azdi, alikwenda kumtembelea, akampa akamkumbusha hadithi hii. Baada ya kumkuta Muawiya naye ni hivyo hivyo kwamba ni kiongozi, lakini anataka kuonana naye mpaka wana appointment maalum, uzunguke. Akamsomea hadithi. Basi Muawiya siku ile ile alimweka mtu ambaye atakuwa kazi yake kuangalia shida za watu. Bwana kaa pale mlangoni, akija mna shida zake msikilize, niletea haraka. Mtume salama ili Allah mtukufu asije siku ya Kiyama akaniwekea uzio mimi na hawa watu. Ni matendo yetu tulionayo. Iogopeni siku ya Kiyama. Watu tunaishi katika ulimwengu huu, tunachukua ardhi za watu, na hawa watu pia imeshatajwa hali yake siku ya Kiyama. Man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqihi khusifa bihi yawm al-qiyama sab'a ila sab'i ardhin. Mtu atakayechukua ardhi ya mtu yoyote, kipande chochote cha ardhi ambaye si haki yake, basi atazamishwa nacho kile kipande siku ya Kiyama mpaka ardhi ya saba. Umefahamu hizi hali? Maana mtu alishakuwa na mpaka katika nyumba yake, anasogeza kidogo, anasogeza kidogo, ana mpaka katika shamba, anamigua kidogo hivi. Ndio michezo yetu, migogoro ya mipaka ya ardhi, mashamba, ni mtu nakuta aliweka sehemu sio kwa yake. Basi Mtume anasema mtu huyu siku ya Kiyama atazamishwa na kile kipande mpaka ardhi ya saba. Hali zetu zilivyo ziko hivyo. Sasa nyinyi watukufu wa Islamu mnatakiwa sana mnapoishi katika ulimwengu huu muifikirie siku ya Kiyama. Kila mnalofanya na kulitenda, angalieni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini itakuwa hali yenu? Mwenye tabia ya kula kula mali za watu aache. Mwenye tabia ya kuishi maisha hovyo hovyo anavyotaka yeye aache. Mwenye tabia ya kuchukua ardhi za watu aache. Mwenye tabia ya kuwafanya watu klasi C, klasi A aache. Siku ya Kiyama watakuwa na hatari sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kwa kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyoyo zetu za wengi alhamdulillah huwa zinakubali dawa. Kwa tunaamini insha Allah kupitia hotuba hii tunaweza kuona Waislamu wapya, Waislamu wasiotaka dhulma, kwa sababu wanajua ipo siku watarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wenye kuogopa mali ya mtu hata shilingi hata sumni, kwa sababu wanajua siku ya Kiyama atarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunajua kuna watu wamenufaika na wametajirika kwa mali za watu. Kuna watu wamekaa wana maeneo makubwa kwa kudhulumu watu maardhi yao.
Kuna watu wamekaa kwa kuwanyanyasa watu, waogope siku ya Kiyama watarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamekaa hawajali kwamba Mungu amesema hajasema, mimi nitafanya, kwamba anaona maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa si chochote si lolote. Waogope siku ya Kiyama. Siku hiyo ni siku nzito sana, kama alivyoita Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauman thaqila. Hiyo ni siku iliyokuwa nzito sana, msichukulie ni siku rahisi rahisi. Mnaweza kufika kule mkakutana na hali ngumu ambayo hamtakuwa na fursa tena kurejea hapa duniani. Fursa ndio hii. Tayari mpo katika mwezi wa tauba, fanyeni toba zenu. Mkitoka hapa mtoke mkiwa safi, mrejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mmesafika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumtii. Ishini katika dunia hii na mfahamu ninyi mtaondoka, na kisha mfahamu baada ya kuondoka kwenu kuna malipo. Kwa hivyo kila mnalofanya hapa duniani muangalie akhira, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa nini. Kila mmoja akumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa, atatuacha bure. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Lipo kundi la watu litakwenda peponi na lipo kundi litalokwenda motoni. Hakuna kundi la tatu. Kwa hiyo fanya unavyojua katika dunia, ufahamu ima uende peponi ukapate furaha ya milele, ama uende motoni ukapate adhabu ya milele. Na pia mfahamu haya mnayofanya katika dunia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu. Ikiwa ni makosa Allah anayafahamu, ikiwa ni mambo mazuri Allah anayafahamu. Katika makosa Allah amewekeni nafasi ya kutubu, basi fatubu ila Allah jamia. Nyinyi wote tubuini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli kweli, asibaki hata mmoja wetu. Na ninasema tena, narudia mara ya pili, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kuna jambo unahisi ulimkosea Allah mtukufu huko nyuma, ndio nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya toba na toba zipo wazi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepata hasara mtu ambaye itamfikia mwezi mtukufu wa Ramadhani thumma salakh, kisha ukaondoka mwezi huu wa Ramadhani, wala yughfar lahu, na bado hajasamehewa madhambi yake. Sisi ni watu tunaokosea, ni watu dhaifu kama tulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kukamilika. Lakini yote tuliyoeleza katika hutuba ya mwanzo, katika hali za siku ya Kiyama, baadhi yetu katika hali ngumu zinazowafika baadhi ya watu, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyasamehe. Allah anaweza kusamehe zaidi ya haya tuliyosema katika hutuba. Tusiweke kiburi. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira. Atakayekuwa anapuuza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atampa maisha ya dhiki duniani na akhera. Alafu siku ya Kiyama atafufua kipofu, aseme Allah Mola wangu, vipi umenifufua kipofu nilikuwa naona? Qala kadhalika katika ayatina fanasitaha fadhalika alyawma tunsa. Zilikujia aya zetu kama hivi, unaambia Bwana usifanye hivi utapata tabu siku ya Kiyama, usifanye hivi utapata tabu siku ya Kiyama, utaingizwa motoni. Fanasitaha, ukazifanya kama hujazifahamu bila kuzisahau na kuzipuuza. Basi siku ya Kiyama na sisi leo ndivyo wanavyopuuzwa. Tuogope sana ndugu zangu Waislamu. Natamani hotuba hiyo ndefu, lakini naamini maudhui imefika kwa watu, kwamba watu wajiepushe na mambo mabaya hapa duniani ili kuepuka hali ngumu siku ya Kiyama. Hilo lilikuwa nukta ya hotuba yetu. Mifano niliyotaja si mifano yote. Hatujasema wazinifu hapa, hatujasema watu wa pombe, maana kila mtu ana hali yake siku ya Kiyama. Kikubwa ni kwamba tunajaribu kuonyesha watu tunaelekea. Haya maisha hapa hayawi mwisho. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya tulionayo duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa huruma yake na mapenzi yake kwetu atusamehe madhambi yetu tuliyofanya hapa duniani. Atujalie tunaondoka hapa tukiwa Waislamu safi, tupate hali nzuri siku ya Kiyama. Ajalie pepo kuwa makazi yetu ya milele. Atuepushe na adhabu ya moto. Atukinge na kila shari na fitina ya dunia hii. Atujalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka tukiwa salama, tumeghufuriwa madhambi yetu. Na Allah tupe moyo wa kuweza kutubia. Atuondoshie nyoyo za kiburi katika haki. Atuondoshie nyoyo za wasiwasi za shetani katika haki, kwa sababu shetani siku ya Kiyama hatakuwa nasi, sisi ndio tutakaoadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mkali wa kuadhibu, atuepushe na adhabu yake. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin وقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيل سبحانه هذا فعلا عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وتوبة نصوحا قبل الموت، وإيمانا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. ربنا أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم لا ترفع لهم راية، واجعلهم اللهم ممن خلفهم آية، إنك أنت عزيز حكيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبل صيامنا صيام شهر رمضان، وتقبل منا قيامه وليلته يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.